Jambo jambo, jina langu Alima, natumika hapa kwa ARA, natumika kwa association, natumika na wakimbizi na tuko na mgeni wetu hapa, yeye peke atajipresente. Karibu dada.
Hamjambo nyote, kwa jina naitwa Shaona na niko graduate nurse.
Na tuko naongea leo juu ya COVID, chanjo ya COVID, tutaongea pamoja naye. Karibu wote mtusikilize. Sasa juu ya nini nipate vaccine? Ni ya lazima?
Kupata chanjo ya COVID ni kitu cha lazima sana kwa sababu inakukinga weye, familia yako na community yote mzima. Na kingine kitu ni kwamba inapunguza hatari ya magonjwa na kukuzuia weye kulazwa kwa hospitali.
Oh, njoo vile.
Ndiyo. Na ingine kitu ni kwamba kama unapata chanjo ya COVID inapunguza ile kusambaratisha magonjwa mcommunity yote mzima, nafasi yote kote kwenye utaenda, kwa sababu ushakuwa na ile kinga, ushakuwa na ile vaccine.
Oh, sikuwa najua ile kabisa. Asante kwa kunijulisha.
Ndiyo.
Sasa Shaona, nikuulize kwanza, hiyo chanjo haina mashida fulani inaweza niletee?
Hapana. Virusi vya COVID-19 inatokea mufamilia ya coronavirus. Mwa hiyo familia moya njo mko vingine virusi kama vile SARS na homa.
Oh, vyote ni bimoya.
Vyote ni familia moja.
Sasa mbona hiyo chanjo imetoka mbio sana?
Chanjo ilitoka mbio kwa sababu bascientist walianza fanya utafiti miaka na miaka yenye ilipita, karibuni miaka 50. So balikutaniwa bashakuwa na ile information kuhusiana na coronavirus, kwa sababu sio kitu kenye walianza jana. Sasa nilisema miaka 50 yenye ilipita ndio walianza fanya utafiti.
Ah, okay. Pale sasa mimi navifahamu.
Ndio. Na ingine kitu ni kwamba gouvernement na makampuni tofauti na hao watu ba scientist balikala chini bakatumika kwa pamoja, na ndio maana vaccine ya COVID ya kukawia. Haikuwa eti mtu mmoja alifanya kazi, hapana, ilikuwa watu tofauti bakakia pamoja bakaungana mkono kwa mkono na vaccine ikatoka.
Ah, okay, asante.
Na ingine kitu ni kwamba batu ba labo balipima bakahakikisha kwamba vaccine iko na usalama. Na hapa kwetu Australia hiyo chanjo ya COVID ilikubaliwa na watu wa Therapeutic Goods Administration, kwengine jina inajulikana kama TGA. Kwa wenye hawajui, TGA ni kitawi cha gouvernement kenye kinakuwa kinahakikisha kwamba kila chanjo inapimiwa na anahakikisha kwamba iko na usalama kwa watu mbele. Hawajaanza ambia watu wende mpate chanjo, mpate chanjo. So wende upigiwe chanjo ujue kwamba balipima wakahakikisha kwamba ni salama.
Ndiyo. Ah, okay. Sasa wapi ndio mimi naweza pata information juu ya mambo ya chanjo ya COVID?
Hiyo ni swali ya mzuri sana. Ni mzuri mtu kukua makini sana na kwenye anapata information kuhusiana na chanjo ya COVID, kwa sababu kumitandao kuko mainformation za mingi sana zenye hazina sahihi. Kama uko na swali kuhusiana na chanjo ya COVID, unaweza enda kwa daktari wako unamuuliza, unaweza enda kwa farmasi unauliza, au unaweza uliza ba leader ba mcommunity yako, au unaenda ku website ya SA Health. Kama uko mzazi na hujui website, unaweza hata mtoto akuoneshe, unaenda ku website ya SA Health, bako na mainformation kuhusiana na chanjo.
Okay.
Na ya mwisho, ARA nayo iko na mainformation kuhusiana na chanjo za COVID.
Okay.
Ndio.
Kabisa. Na watu wa mimba, hiyo chanjo ni mzuri kwao?
Chanjo ni mzuri kwa watu wa mimba, watu wenye wako wananyonyesha na watu wenye wako wanapangilia kubeba mimba. Naye walisema kwamba chanjo ya Pfizer au Moderna ndio yenye iko mzuri sana kabisa kwa watu wenye wako mimba, wananyonyesha na wenye wako wanapangilia kuanza familia.
Okay, asante sana. Mbona niko nasikia habari mingi sana mbaya juu ya hiyo chanjo?
Ya kwanza, chanjo ya COVID ukishaipata haiko naacha virusi ya COVID mwili yako. Na ingine kitu ni kwamba ukishapata chanjo ya COVID haiko naacha chuma yoyote ile mwili yako. Mi mwenyewe nishapata chanjo dozi zote mbili na hakuna chuma mwili yangu.
Oh.
Naweza nikakuonyesha kimoja kitu.
Okay, acha tuone.
Sinaona.
Ndiyo.
Si ni chuma na hii ni simako.
Ndiyo.
Sina bana.
Ndiyo.
Sina bana.
Ndiyo.
Sasa kama nilibakia na chuma mwili,
Hakibani.
aibana.
Ningekuwa niko na chuma mumwili kwa sababu ya chanjo, singebana, lakini hakubana.
Ndio.
Ni kwa sababu chanjo ya COVID haiko na acha chuma yoyote ile mumwili.
Ile inaonyesha ni kweli kabisa.
Ndiyo.
Nikienda huko kupata vaccine hiyo chanjo ya COVID, banafanya nini huko?
Ndiyo. Kwanza kupata chanjo ya COVID inakamata dakika 30 au 45 minutes, ina depend.
Okay.
Hakikisha unavaa mask na upeleke kadi yako ya Medicare na kadi yenye iko foto yako kama vile student ID au driver's license. Mtu wa familia anaweza kukushindikiza au carer wako, wote wanaruhusiwa kukushindikiza. Utajaza karatasi ili kuwapa ruhusa juu ya chanjo, alafu utapelekwa kwenye chumba cha chanjo. Nesi atakamata ile karatasi yenye ulijaza, alafu atahakikisha kwamba jina yako, tarehe yako ya kuzaliwa yote iko sawa. Kisha atakuuliza kuhusiana na chanjo zenye uliwahi kupata, na alafu atahakikisha kwamba umewapa ruhusa ya yeye kukupatia chanjo, na ya mwisho atahakikisha kwamba hiyo karatasi imesainiwa. Kisha utapigwa chanjo. Hakikisha unavaa nguo yenye inatingizika kwa kurahisisha kupata chanjo. Kisha kupata chanjo, utaacha ile karatasi yenye ulijaza na mganga atakupatia karatasi nyingine yenye inaonyesha rekodi ya chanjo hiyo. Kwa kila chanjo yenye unapata ni lazima usubirie dakika 15. Hii ni kuhakikisha kwamba hakuna madhara yenye inatokea, na madhara sio mingi, na kama ni ya kutokea mara mingi inakuwa inaonekana mwa hiyo dakika 15. Na kingine ni kwamba ule mtu mwenye anakupatia chanjo alifundishiwa gisi ya kutambua madhara. Batu chini ya 1% njo wenye baisha fikia kwa hatua ile mpaka ya kwenda kwa hospitali kisha kupata chanjo ya COVID.
Okay. Si mingi sana.
Sio mingi sana.
Sawa. Sasa madhara ya hiyo chanjo ni nini?
Unajua kila chanjo iko na madhara yake, inatofautiana na mwili yako, na hiyo madhara inakuwa kutokana na kwamba ukipata hiyo chanjo, yani iko nafundisha mwili yako au iko nazoesha mwili yako kujifunza jinsi ya kupigana na virusi vya COVID-19.
Okay.
Na unaweza ukasikia maumivu hapa kwenye walikupiga chanjo, unaweza ukasikia kichwa kuluma, unaweza ukasikia maunganishio ya mifupa inakuluma, yote inatofautishiana. Na hii madhara unaweza ukaipata siku moja au siku mbili kisha kupata chanjo, na haikawii sana, ni siku tu chache tu na inaenda. Lakini ukijisikia kama madhara haiendi, iko tu pale, unaweza enda ukaona GP wako au daktari wako au kwenye ulipata hiyo chanjo. Sasa mie nilipataka chanjo yangu, nilisikiaka hapa kuliniluma, nikasikia kichwa kuluma, nikakunywa Panadol, kisha siku ya kufuatia nikajisikia niko sawa tena.
Na mimi pia siku nilipata yangu nilisikia kichwa kuuma, nilisikia uchoko na nikasikia mwili yangu inauma uma fasi yote, nikakunywa Panadol, nikakunywa maji mengi na nikapumzika, mambo ikakuwa sawa.
Ndio. Ni kukumbuka tu kama kila chanjo iko na madhara yake.
Okay.
Ndio.
Asante.
Hakuna shida.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante kwa kutusikiliza. Na tena ndanupatia dada Shaona awaambie kitu gani anaomba kufanya kama unataka kupata chanjo yako ya COVID. Asante, karibu tena.
Asante sana. Ni mzuri sana kama mtu uko na maswali kuhusiana na chanjo ya COVID, lakini unapaswa uhakikishe information iko natoka kwa watu wenye unaaminia. So unaweza enda kwa daktari wako, unaweza enda kwa pharmacy, unaenda ku SA Health website iko na mainformation kuhusiana na chanjo ya COVID, au unaenda ku ARA, both bako na mainformation ya COVID. Na ingine kitu ya kukumbuka ni kwamba bora kinga kuliko tiba. Na kama unapenda kubook yako appointment ya chanjo, unaweza enda kwa GP wako, unaweza enda kwa pharmacy au SA Health iko na makliniki tofauti mu area tofauti. Unaangalia tu kwa website yao, batakwambia kwenye unaweza enda. Na ARA itafungulisha kliniki yao ya COVID vaccine mwaka kesho mwezi wa pili. Na kama unahitaji interpreter, unawajulisha tu kwa wakati, watakubukia interpreter, so utaelewa kila kitu na usiwe na shaka. Asante sana.
Asante sana kwa watu wenye wanatusikiliza.